Elimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa wingi wa rehema na fadhili hata kufika muda na majira haya ambayo ametupa neema kukutana pamoja. Nachukua fursa hii kwa heshima na taadhima kukaribisha tena katika kipindi chetu, kipindi adimu, kipindi cha ushindi, kipindi kinachojulikana kwa siri za mafanikio katika maisha. Ni mimi hapa mwasilishaji wa mada hii, Pastor Sako Mayrick. Leo Mungu ametupa neema tena kukutana, na kama Biblia inavyosema kwamba mkamate sana elimu, maana katika elimu ndiko zilikojificha siri za uzima. Kwa hiyo tutaendelea kuelimishana na kufahamishana habari nzuri za Mwenyezi Mungu, habari nzuri za uzima ambazo ndio chanzo cha mafanikio. Jioni ya leo somo ambalo Mungu ametupa neema kuweza kushirikiana pamoja ni neno linasema mafanikio kwa njia ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Mafanikio kwa njia ya kumsifu, kumwabudu na kumshukuru Mungu. Mafanikio kwa njia ya kumsifu, kumwabudu na kumshukuru Mungu. Ndugu mpendwa, ninajua kwamba majira kama haya miaka mingi iliyopita wakati ulimwengu umeumbwa, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 8, Mungu alikuwa anapenda nyakati za jioni kutembelea watu wake. Na hata wakati huu ambao tunaongea pamoja na wewe, tambua kwamba Mungu yule yule aliyekuwa anamtembelea Adamu wakati ule anatutembelea jioni leo kupitia neno lake kuongea na mioyo yetu. Tofauti ya sisi na Adamu ni kwamba wakati wa Adamu, Adamu alikuwa ametenda kosa, hivyo akajificha mbele za uso wa Mungu. Lakini leo umepata neema ya kuwa na ujasiri kusema, Baba, nimekuja, ninakusikiliza neno lako. Hongera sana. Naomba tuende pamoja sasa katika kipindi kwa ajili ya kujua siri za mafanikio kupitia kusifu, kushukuru na kuabudu. Basi kabla hatujaendelea, ni muhimu tukajifunza, tukaangalia siri iliyofichika. Je, mambo hayo matatu, kusifu, kuabudu na kushukuru, ni jambo moja? Basi kuweza kujua hilo, nitaomba tuangalie kidogo kwenye Biblia Takatifu, kitabu cha Zaburi sura ya 100, ukisoma pale mstari wa kwanza mpaka wa 5. Daudi ni mmoja kati ya watu ambao Mungu aliwapa neema kubwa ya kuweza kujua siri za mafanikio kupitia kusifu na kuabudu. Ni mtu ambaye pekee katika maandiko matakatifu utamwona kuanzia kitabu cha kwanza cha Zaburi akieleza umuhimu wa mtu au mwanadamu kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini pia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na utakuta kwamba anatufundisha wazi hasa kupitia kitabu ambacho nimesema sasa hivi cha Zaburi 100 mstari wa kwanza mpaka wa 5, hasa mstari wa 4 anasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru na nywani mwake kwa kusifu. Unapomsogelea Mungu na kwenda kumwangalia mbele za uso wake na kusogea kwa ajili ya mahitaji yoyote, unaingia kwa kumsifu Mungu. Kumsifu Mungu ni nini? Kumsifu Mungu, unamsifu Mungu kwa sababu jinsi alivyo. Mungu ndiye aliumba dunia. Nilikuwa na tafakari hata jana juu ya mwanadamu jinsi alivyoweza kuumbwa. Ameumbwa akiwa na miguu miwili, lakini anaweza kutembea na kusimama. Ameumbwa akiwa anaweza kunusa, anaweza kusikia, anaweza kufanya maamuzi, anaweza kutembea, anaweza kuruka, anaweza kuumba chochote anachojisikia katika nafsi yake. Hilo ni jambo sio dogo. Huyu muumbaji ambaye alimpa mwanadamu uwezo na akili kubwa kiasi hicho ni Mungu wa ajabu ajabu, na hatuwezi kumwelezea. Kwa hiyo tunamsifu Mungu kwa sababu ya uumbaji wake, kwa sababu ya yeye jinsi alivyo, kwa sababu ya ukuu wake, kwa sababu ya mamlaka aliyowapa wanadamu chini ya jua kwa ajili ya kuweza kujua. Lakini pia tunamsifu Mungu ukiweza kutafakari kazi zake. Angalia jinsi alivyoweza kuumba jua, angalia jua ambalo linawaka linaangaza, angalia jinsi alivyoweza kuumba nyota, angalia nyota zinavyong'aa zilivyokaa nyingi hewani, angalia hata sayari tu imeumbwaje, vitu vinaeleaelea tu juu huko, vinatembea vinazunguka. Angalia hata dunia inasemekana kwamba inazunguka, tunazunguka hata si masaa yote, lakini tuko tunaendelea mbele na tumetulia, utadhani kama tumekaa. Lakini napenda kukuambia kwamba ukitafakari kwa undani hayo unasema, Baba, hakika wewe ni Mungu mkuu sana, wewe unatisha sana, matendo yako ni ya ajabu. Ukienda kwenye bahari ndio usiseme, wameweza kuumba njia ambazo wanadamu meli zinaelea, tunakuta samaki wanatembea chini ya maji, wanadamu wanaweza kuogelea katika maji yao, lakini chini ya maji pia kuna viumbe vingi vya ajabu ambavyo Mungu ameviumba kwa namna ya tofauti na ya kupendeza sana. Uumbaji wake wote ulikuwa timilifu na ndio alichokiweka Mungu. Kwa mtumishi wa Mungu Daudi anaposema ingieni malangoni mwake katika kitabu cha Zaburi 100 mstari wa 4, sura ya 100 ule mstari wa 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru na nywani mwake kwa kusifu. Kwa hiyo tunaanzia kule nywani mwake, kwa sababu nitaelezea baadaye neno la kushukuru unapoingia nyumbani katika nyumba yake. Lakini tunapoenda kwenda kumsifu Mungu, Mungu anajisikia vizuri. Ndio maana katika kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 11 mpaka 19 unakuta kwamba Bwana Yesu ambaye alikuwa ni mwakilishi wa Mungu katika uso wa dunia Aliweza kumponya wale viwete ambao walikuwa na ukoma, na walioponya viwete 10. Lakini tunaweza kusoma katika maandiko kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 11 mpaka 19, utakuta kwamba ni kiwete mmoja tu akarudi kumshukuru. Na Yesu akajiuliza kwamba huyo wengine wameenda wapi? Kwa nini hawajaja kushukuru? Kwa Mungu hata mtu mwanadamu yote, hata wewe binafsi unapokuwa umefanya jambo fulani kwa mwenzako, kwa mwanadamu mwenzako, kwa watoto wako.